Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Hamim.
Amim.
Wal kitabil mubin.
Na hapa kwa kitabu kinachobainisha.
Inna ja'alnahu Qur'anan 'arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Hakika sisi tumeifanya Qur'an kwa Kiarabu ili mfahamu.
Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun hakim.
Na hakika hiyo imo katika asili ya maandiko yaliyoko kwetu, ni tukufu na yenye hikma.
Afanadribu ankum adh-dhikra safhan an kuntum qauman musrifin.
Je, tuache kukukumbusheni kabisa kwa kuwa nyinyi ni watu mliopita mipaka kwa ukafiri?
Wa kam arsalna min nabiyyin fil awwalin.
Na manabii wangapi tuliwatuma kwa watu wa zamani?
Wama ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un.
Na hawajii nabii yoyote ila walikuwa wakimkejeli.
Fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha mathalul awwalin.
Na tuliwaangamiza waliokuwa na nguvu kushinda wao, na mfano wa watu wa zamani umekwishapita.
Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda layaqulunna khalaqahunna al-azizul alim.
Na ukiwauliza nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema kaziumba mwenye nguvu mjuzi.
Alladhi ja'ala lakumul arda mahdan wa ja'ala lakum fiha subulan la'allakum tahtadun.
Ambaye amekufanyieni ardhi kama tandiko na akakufanyieni ndani yake njia mpate kuongoka.
Walladhi nazzala minas samaa'i ma'an biqadarin fa ansharna bihi baldatan mayta kadhalika tukhrajun.
Na ambaye ndiye aliyeteremsha kutoka mbinguni maji kwa kiasi, na kwa hayo tukaifufua nchi iliyokufa. Na namna hivi ndivyo mtakavyotolewa.
Walladhi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun.
Na ambaye ndiye aliyeumba katika kila kitu jike na dume, na akakufanyieni merikebu na wanyama mnaowapanda.
Litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin.
Ili mkae vizuri migongoni mwao, kisha mkumbuke neema za Mola wenu mlezi mnapokaa sawa sawa juu yao, na mseme, ametakasika aliyemfanya huyu atutumikie, na tusingeliweza kufanya haya wenyewe.
Wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Na hakika sisi tutarudi kwa Mola wetu mlezi.
Waja'alu lahu min 'ibadihi juz'a innal insana lakafurun mubin.
Na wanamfanyia katika waja wake fungu. Kwa hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila aliyedhahir.
Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin.
Au amejichukulia watoto wanawake katika vile alivyoviumba na akakuteulieni nyinyi watoto wanaume?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Na anapobashiriwa mmoja wao kwa yale aliyompigia mfano Mwenyezi Mungu, uso wake husawijika na hujaa hasira.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ati aliyelelewa katika mapambo na katika mabishano hawezi kusema kwa bayana.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Na wakawafanya malaika ambao ni waja wa mwingi wa rehma ni wanawake, kwani wameshuhudia kuumbwa kwao, ushahidi wao utaandikwa na wao watahojiwa.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Nao husema, angelipenda mwingi wa rehma tusingeliwaabudu sisi. Hawana ujuzi wowote wa hayo, hawana ila kusema uongo tu.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Kwani tuliwapa kitabu kabla ya hichi na ikawa wao wanakishikilia hicho?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bali wanasema, hakika sisi tuliwakuta baba zetu wanashika dini mahsusi, basi na sisi tunaongoza nyayo zao.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Na kadhalika hatukumtuma mwonyaji kwenye mji wowote ila watu wake waliodeka kwa starehe walisema, hakika sisi tuliwakuta baba zetu wanashika dini mahsusi na sisi tunafuata nyayo zao.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Akasema, hata nikikuleteeni yenye uongofu bora kuliko mliowakuta nao baba zenu? Wakasema, sisi tunayakataa tu hayo mliotumwa.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Basi tukawalipizia. Angalia ulikuwaje mwisho wa waliokadhibisha.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون
Na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na kaumu yake, hakika mimi najitenga mbali na hayo mnayoyaabudu,
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Isipokuwa yule aliyeniumba, kwani yeye ataniongoa.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Na akalifanya hili liwe neno lenye kubaki katika vizazi vyake ili warejee.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bali tuliwastarehesha hawa na baba zao mpaka ikawafikia haki na mtume aliyebainisha.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Na ilipowafikia haki wakasema, huu ni uchawi na sisi hakika tunaukataa.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Na walisema, kwa nini Qurani hii haikuteremshwa kwa mtu mkubwa katika miji miwili hii?
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Sisi tumewagawanyia baina yao maisha yao katika uhai wa duniani na tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja nyingi. Kwa hivyo baadhi yao wanawafanya wenginewe wawatumikie. Ni rehma za Mwenyezi Mungu, ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Na lau isingekuwa watu watakuwa kundi moja, tungeliwajalia wanaomkufuru Rahmani wana nyumba zao zina dari ya fedha na ngazi zao pia wanazopandia.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Na milango ya nyumba zao na vitanda wanavyoegemea juu yake.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Na mapambo, lakini hayo si chochote ila ni starehe ya maisha dunia tu. Na akhera iliyoko kwa Mola wako mlezi ni ya wenye kumcha Mungu.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Anayeyafanyia upofu maneno ya Rahmani tunamwekea sheitani kuwa ndiye rafiki yake.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Na hakika wao wanawazuilia njia na wenyewe wanadhani kuwa wameongoka.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Hata atakapotujia atasema, laiti ungelikuwako baina yangu na wewe kama umbali baina mashariki na magharibi, rafiki mwovu mno wewe.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Na kwa kuwa mlidhulumu, Haitakufaini kitu leo kwamba nyinyi mnashirikiana katika adhabu.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين؟
Je, unaweza kuwasikilizisha viziwi au unaweza kuwaongoa vipofu na waliomo katika upotofu ulio wazi?
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Na hata tukikuondoa, sisi tutalipiza kisasi chetu kwao.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Au tutakuonyesha tuliowaahidi, nasi bila shaka tuna uweza juu yao.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Basi wewe yashike yaliyofunuliwa kwako, hakika wewe uko kwenye njia iliyonyooka.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Na hakika haya ni ukumbusho kwako na kwa kaumu yako, na mtakuja ulizwa.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Na waulize mitume wetu tuliowatuma kabla yako. Je, tulifanya miungu mingine iabudiwe badala ya Rahmani?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Na bila shaka tulimtuma Musa kwa ishara zetu ende kwa Firauni na waheshimiwa wake, na akasema, hakika mimi ni mtume wa Mola mlezi wa walimwengu wote.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Lakini alipowajia na ishara zetu wakaingia kuzicheka.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Na hatukuonyesha ishara yoyote ila hiyo ilikuwa kubwa zaidi kuliko nyinginewe. Na tukawakamata kwa adhabu ili warejee.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Na wakasema, ewe mchawi, tuombee kwa Mola wako mlezi kwa ile ahadi aliyokuahidi, hakika sisi tutakuwa wenye kuongoka.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Basi tulipoondolea adhabu hiyo, mara wakaingia kuvunja ahadi.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Na Firaun alitangaza kwa watu wake akisema, enyi watu wangu, kwani mimi sinao huu ufalme wa Misri na hii mito inapita chini yangu, je hammoni?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Au mimi si bora kuliko huyu aliyemnyonge wala hawezi kusema waziwazi?
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Basi mbona hakuvikwa vikuku vya dhahabu au hawakuja malaika pamoja naye wakamwandama?
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Basi aliwachezea watu wake na wakamtii. Kwa hakika hao walikuwa watu wapotovu.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Walipotukasirisha tuliwapatiliza tukawazamisha wote.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Kisha tukawafanya kuwa watangulizi na mfano kwa wabaadaye.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu, watu wako waliupiga ukelele.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟ ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Wakasema, miungu yetu kwani si bora kuliko huyu? Hawakukupigia mfano huo ila kwa ubishi tu, bali hao ni watu wagomvi.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Hakuwa yeye ila ni mtumwa tuliyemneemesha na tukamfanya ni mfano kwa wana wa Israeli.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Na tungelipenda tungeliwafanyia miongoni mwenu malaika katika ardhi wakifuatana.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya kiyama. Basi usitilie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala asikuzuilieni sheitani, hakika yeye ni adui yenu wa dhahir.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
Na alipokuja Isa na dalili zilizo wazi alisema, nimekujieni na hikma, na ili nikuelezeni baadhi ya yale mliokhitalifiana. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu mlezi. Basi muabuduni yeye tu. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Lakini makundi kwa makundi yao yalihitalifiana wao kwa wao. Ole wao waliodhulumu kwa adhabu ya siku chungu.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Je, nini wanangojea ila saa iwajie kwa ghafla na wala wao hawatambui?
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Siku hiyo marafiki watakuwa ni maadui wao kwa wao isipokuwa wacha Mungu.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Enyi waja wangu, Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Ambao waliziamini ishara zangu na walikuwa Waislamu.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Ingieni peponi nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia, na nyinyi mtakaa humo milele.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Na hiyo ni pepo mliorithishwa kwa hayo mliokuwa mkiyafanya.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Mnayo humo matunda mengi mtakayoyala.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Kwa hakika wakosefu watakaa katika adhabu ya Jahannam.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Hawatapumzishwa nayo na humo watakata tamaa.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
Wala sisi hatukuwadhulumu bali wao ndio walikuwa madhalim.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Nao watapiga kelele waseme, ewe Malik, na atufishe Mola wako mlezi, naye aseme, hakika nyinyi mtakaa humo humo.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Kwa yakini tulikuleteni haki, lakini wengi katika nyinyi mlikuwa mnaichukia haki.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Au waliweza kupitisha amri yao, bali ni sisi ndiyo tunaopitisha.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Au wanadhani kwamba hatusikii siri zao na minongono yao? Wapi? Na wajumbe wetu wapo karibu nao, wanayaandika.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Sema, ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Ametakasika Mola mlezi wa mbingu na ardhi, Mola mlezi wa arshi na hayo wanayomsifia.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Basi waache wapige porojo wakicheza mpaka wakutwe na hiyo siku yao walioahidiwa.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Na yeye ndiye Mungu mbinguni na ndiye Mungu katika ardhi, naye ndiye mwenye hikma, mwenye ujuzi.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Na ametukuka mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, na uko kwake ujuzi wa saa ya kiyama, Na kwake yeye mtarudishwa.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Wala hao mnaowaomba badala yake yeye hawana uweza wa kumwombea mtu, isipokuwa anayeshuhudia kwa haki, na wao wanajua.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Na ukiwauliza ni nani aliyewaumba, bila shaka watasema Mwenyezi Mungu. Basi ni wapi wanakogeuziwa?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Na usemi wake ni ewe Mola wangu mlezi, hakika hawa ni watu wasioamini.
فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Basi wasamehe na uambie maneno ya salama, watakuja jua.